ما أوتيتم أو يحاجوكم عند ربكم قل إن الفضل بيد الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم. يختص برحمته من يشاء والله ذو الفضل العظيم. صدق الله العلي العظيم.
رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Amma ba'd. Inshallah tunaendelea na tafsiri ya Qur'an, tuko suratu Al-Imran, tunakuelekea aya ya 71. Sura Al-Imran aya ya 71. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ahla alkitabi, anaia kwa kusema ya ahla alkitabi, enyi watu wa kitabu, yani Mayahudi na Manasara. Ya ahla alkitabi, enyi watu wa kitabu, lima talbisuna alhaqa, kwa nini mnachanganya haki? Watu wa kitabu nyinyi, kwa nini mnakuwa mnachanganya haki, mnaichanganya bilbatili, na kitu ambacho sio cha haki, ndio batili. Kwa nini mnachanganya haki bilbatili, pamoja na batili? Kwa nini mnafanya hivyo watu wa kitabu? Ya ahla alkitabi, enyi watu wa kitabu, lima, kwa nini talbisuna alhaqa, mnachanganya haki bilbatili, pamoja na batili. Labasa yalbisu, kuchanganya. Tumesoma katika sarfu, labasa yalbisu, kuchanganya. Labisa yalbasu, kuvaa. Wazani tofauti, kuna labisa yalbasu, labasa yalbisu. Kwa hivyo lima talbisuna alhaqa, kwa sababu kuvaa talbasuna talbisuna. Kwa nini mnachanganya haki bilbatili? Nyinyi watu wa kitabu mnachanganya haki na iliyokuwa sio haki, batili, haki pamoja na batili. Tunakuja sherehe ai lima takhlituna, kwa nini mnachanganya? Yule talbisuna, takhlituna, kwa nini mnachanganya baina alhaqi walbatil, baina ya haki na batili, biilqai shubahi, kwa kutupa mambo ya shubha yenye utata mnatuangalia kwenye vitabu, watahrifi, kubadilisha, mnachenji maneno ya Mwenyezi Mungu, mnakuja hivi, mnageuza hivi, ndio tahrifu. Yani tahrifu ni kugeuza maneno ya Mwenyezi Mungu mkayata hivi, kapindua hivi, kupindua na watahrifu na kupindua na pindua maneno ya Allah. Anasema wayuharifuna alkalima, kuna anasema wayuharifuna ndio masdari yake, harafa yuharifu wala tahrifu, wayuharifuna alkalima an mawadhihi. Kwa hivyo lima watahrifi, na kupindua, watabdili, na kubadilisha, kubadilisha sasa za kweli, kubadilisha kila au watahrifu, mnapindua nyinyi mnapindua kidogo. Kwa hivyo vitendo vimefanana, lakini tofauti. Tahrifu yani kupindua, kupindua, pindua hiyo kile kilipo umekipindua kidogo, umekigeuza, lakini watabdili na kuchange sasa kuja hivi. Kwa hivyo kwa nini mnafanya hivyo? Wataktumuna alhaqa. Sasa tunaendelea na tafsiri, sherehe tumeanza, na mnaficha haki yewe watu wa kitabu, nye haki mnakuwa hamtaki kuisema. Wataktumuna alhaqa, mnaficha haki nye Mayahudi na Manaswara, mnaficha haki. Wa Mnajua au mnajua yale mambo ya ukweli, mnajua lakini hamtaki makusudi kuyasema, pia nakuja maana hiyo antum ta'lamuna, ala hali mnajua. Shehe ay taktumuna, mnaficha ma fi kutubikum, mnaficha yale ndani ya vitabu vyenu, ma fi kutubikum, yale ndani ya vitabu vyenu, min sifati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mnaficha sifa ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mnaificha kwenye vitabu vyenu, mmetolewa sifa za Mtume sallallahu alaihi wasallam Muhammad atakayekuja mwisho, lakini mnaficha. Wa antum ta'lamuna dhalika, shehe, wa antum ta'lamuna dhalika, na nyinyi mnajua hilo vizuri, mnajua hilo. Thumma haka taala, kisha Mwenyezi Mungu akasimulia. Thumma haka, akasimulia taala, Mwenyezi Mungu alitukuka, nauan, akasimulia aina akhar nyingine, min makrihim, katika vitimbi vyao Mayahudi na Nasara. Allah akasimulia tena, tazama vitimbi vyao. Mwenyezi Mungu anatusimulia min makrihim, vitimbi vyao, wa khubsihim, na ubaya wao, wa huwa nako au nayo hiyo vitimbi wenyewe navyo, ayudhhiru alislama, wana tabia kwamba walikuwa wakidhihirisha toka wakati wa Mtume, walikuwa wakifanya hivyo, wanadhihirisha Uislamu, kudhihirisha Uislamu kwamba wamesilimu, wanasema kwamba wamesilimu, wanadhihirisha Uislamu fi awali nahari, mwanzo wa mchana, wanadhihirisha Uislamu mwanzo wa mchana, thumma kisha mwanzo wa mchana, thumma kisha yartaddu, kisha wanarejea tena, wanartadi, wanatoka kwenye Uislamu, wanaingia kwenye Uislamu, thumma yartaddu. Hilo walifanya wakati wa Mtume, sasa hivi wakifanya si ajabu. Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakifanya hivyo, walikuwa wakifanya Mayahudi na Nasara. Thumma yartaddu anhu, kisha wanartadi kutokana na Uislamu, wanajiepusha nao, fi akhirihi, mwisho wake ule mchana, mwanzo wa mchana Muislamu, fi akhirihi, mwisho wake tena wanartadi. Liyushakiku nasa, liyushakiku nasa, ili kuwatia shaka nani? Watu wakaingia wasiwasi, unaona wameingia mchana jioni, au kuna matatizo, wana mchana tumeingia jioni ka nini, ili wakukuta watoke Waislamu wengine wafuate wao, lakini si rahisi Muislamu atoke kwa sababu hiyo. Liyushakiku nasa, ili kuwatia mashaka watu, fi dini lislami, katika dini ya Uislamu. Faqala, Allah akasema, waqala taifatun, likasema kundi, min ahli lkitabi, kundi hili katika watu wa kitabu, wamekaa wenyewe wamepanga mipango yao, wakasemaje katika watu wa kitabu toka wakati wa Mtume salama, wakasema hivi, wanaambizana wenyewe kwa wenyewe, aminu, hebu aminini, yani muslimu, sema shamini mie kwamba Uislamu dini ya haki. Wanaambizana wenyewe, hebu aminini. Kwa hiyo kikundi waje kwa Mtume sallallahu wakaamini. Aminu, wanaambizana kwamba aminini Muislamu, mwingie katika Uislamu, muslimu. Kwa hivyo aminu, aminini, billadhi, aminini kile ambacho unzila, kilichoteremshwa, ala alladhina amanu, kilichoteremshwa kwa ajili ya wale walio amini Waislamu, aminini kwamba sisi tushaamini Qur'an na tumemwamini Bwana Mtume, kwa maana washakuwa Waislamu wao. Lakini wamepanga hilo, Allah mwenyewe anatusimulia, anasema wanaambizana hivyo, aminini kile ambacho wameteremshiwa Waislamu, kile ambacho kimeteremshwa ala alladhina amanu, juu ya walioamini. Kwa hivyo nyinyi aminini wajha nahari, mwanzo wa mchana. Wajha yenyewe maana uso, wajha na mara nyingi wajhu uso, wajhu upande, pia inatumika wajhu, na maana chunzi wa Kiarabu kipana. Kwa hivyo aminini wajha nahari, mwanzo wa mchana, yani mchana pale tunaenda kusilimu. Wakati wa Mtume wanapanga mipango, wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, aminini wajha nahari, mwanzo wa mchana, taslimu mwanzo wa mchana. Sasa hii Mpaka leo ipo njama kama hizi, triki kama hizo wanatumia. Si lazima tena waseme wajha nahari, si lazima waseme wajha nahari, wanasema kama miaka 3 nao kama umesilimu miaka 3. Ipo njama, lakini Allah mwenyewe atadhihirisha kwa Waislamu, watajua kwamba kusilimu, na haitoleta faida yote Muislamu kumwasili kwa wamesilimu miaka 3 na unategemea tu kumwasili Muislamu. Ndio kama wale walipata kufungua mwili wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumesoma kisa, tushatoa kwenye kisa wale waliotaka kuchukua mwili wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakasema wao Waislamu wote tena wao Waislamu, wao wamesema ni Waislamu hasa tangu mwanzo, lakini walikuwa tayari ni triku kuonyesha kwamba wamesilimu. Wale wanaenda msikitini wanasali na Waislamu, kumbe wana mipango yao wanafukua chini kwa chini. Mwili wa Mtume walikuwa ushafika tena. Kisa tumetoa hiyo, tukiacheni na mambo ya Ramadhani hayo. Kwa hiyo kwa ufupi,
Hiyo ndio hali.
Wanaambizana muslimu, aminu, aminini wajha nahari. Yaani kati ya maelezo ya kuchagua, lakini sasa tunasema aminu wajha nahari, lakini pana maneno katikati ya kuzidi kuchagua ndani, ndio maana kuna mengi wajha, aminu wajha nahari, aminini mwanzo wa mchana. Kati maneno yapo tushatafsiri.
Kwa hiyo wanaambizana hivyo, aminini mwanzo wa mchana.
Tuje shehe, qala Ibn Kathir, amesema Ibn Kathir, wa hadhihi makidatu, hivi ni vitimbi wanafanya kwa Mtume. Ibn Kathir anasema hivi ilikuwa ni vitimbi hivi. Huwezi kusema mimi naamini mchana, jioni naamini narudi kwenu. Hivi ni vitimbi.
Araduha, vitimbi hivyo wamevitaka wao washirikina, yaani hao watu wa kitabu wametaka vitimbi hivyo, liyalbisu, ili wapate kuchanganya.
Liyalbisu, shapita kwenye aya. Kwa hivyo kwenye sherehe tunasema liyalbisu, ili wachanganye, ala dhuafai, wapate kuwachanganya juu ya wale madhaifu, ambao wako Waislamu kidogo madhaifu madhaifu, mtawapata imani zao kidogo zinaregarega, wale mtawapata wale.
Ala dhuafai minan nasi, juu ya wale madhaifu katika watu, katika Uislamu, katika udhaifu wao, au amri dinihim, wana udhaifu katika jambo la dini yao. Wa huwa annahu, na hilo kwamba wao tashawaru bainahum, na hili jambo hilo la kupanga hivyo walishauriana baina yao,
Kwamba wamenini wamepanga wenyewe, tashawaru
Ahlul kitabi wameshauriana, kama Mayahudi wameshauriana na wao wameshauriana, tashawaru bainahum, wameshauriana baina yao, an yudhhiru al-imana,
kwamba wadhihirishe nini?
Wadhihirishe imani
awwala nahari, ndio ile wajha nahari, wayusallu maa almuslimina, wakisha kuingia kwenye Uislamu mwanzo mchana watasali na Waislamu msikitini,
kama wanasali watasali msikitini, wengine Waislamu wazuri,
kama kanzu kapiga mzuri na sisi tunaona
wayusallu maa almuslimina, watasali pamoja na Waislamu. Faidha jaa akhiru nahari, pakifika mwisho wa mchana, irtaddu ila dinihim,
wale magharibi, irtaddu ila dinihim, watartadi, yani watarudi kwenye dini yao. Liyaqula aljahalatu minan nasi, ili wapate kusema wale wajinga katika watu. Wako Waislamu wengine wajinga wajinga wale tutawapata. Unajua kwamba wako Waislamu wengine wako wajinga wajinga, hawana elimu hiyo, hawana imani ya kutosha. Wale tu watakuja kusema wale,
watasema innama raddahum ila dinihim, hawa imewarejesha dini yao, kwenye dini yao wamewarejesha itlauhum, ule kuchungulia kwao, kuona kwao, pengine jambo wao
Kilichowarejesha kule kuona kwao, sio umeingia kwenye Uislamu. Kwenye Uislamu utaona ndio hivi kama vile umeshakuwa ile mwanzo mchana mpaka jioni, watu washaona kumbe Uislamu wenyewe kumbe si mzuri, au Uislamu wenyewe kumbe sio dini ya haki.
Tayari wanasema kwamba tumewarejesha katika dini yao, itlauhum,
ule uonaji wao, kilichowarejesha kule kuona Kwani ndio umeingia mchana, jioni umetoka, au ni dini inafuata na sisi hatujui, na upungufu hilo. Muislamu alikuwa dhaifu, Muislamu kweli haoni kama una upungufu.
Kwa hivyo ala naqisatin, juu ya upungufu wa aibin,
Na pengine wanaweza wakaona labda hawa wamekuja kutizama Uislamu washaona una upungufu na aibu,
mambo ya aibu na mambo ya aibu chungu nzima, fi dini muslimina,
watakuja kujenga imani hiyo, walikuwa Waislamu madhaifu, watakuja kuona labda na upungufu na aibu katika dini ya Waislamu.
Kwa hiyo imefahamika.
Alafu baada ya kusema aminu wajha nahari, kwamba slimuni mwanzo wa mchana, ile tushapita wajha nahari, kwamba mchana kwamba mslimu mwanzo wa mchana, yani mapema pale ikiingia mchana mslimu. Sasa alafu na waliendelea maneno yao mtiririko wale mavitimbi vyao, alafu wafanyeni baada ya kuwashamini mwanzo wa mchana, wakfuru akhirahu, maneno yako wazi, wakfuru akhirahu, kisha mtakufuru, yani mtartadi tena akhirahu, yani akhira nahari, mwisho wa mchana, mwisho wake, yani mwisho wake ndio ule mwisho wa mchana. Ikifika mwisho wa mchana mnarudi, msikie sana huko, mkaja mkafutiwa, mkaja mkaingia kabisa jioni, mnarudi. Na pia walikuwa na wasiwasi wasije kakaa sana Muhammad yeye katika wingi, wakaja wakaenda huko, ndio maana pia hiyo wakaona bora iwe time ile tu mchana mpaka jioni tu, usiwape nafasi ya Uislamu wao. Atakuathiri Muhammad, atakuathiri huyo, ukikana siku mbili tu shakuathiri. Pia wao wameliona hilo.
Kwa hivyo akasema wakfuru akhirahu, kisha mtakanusha mtakufuru, yani mtaacha Uislamu wenu mwishoni, mtartadi mwisho wake.
Sherehe ai wakfuru bilislami, kisha ukanusheni Uislamu, ukufuru ukanushe Uislamu akhira nahari. Sherehe nasema akhira nahari, mwisho wa mchana, huku wajha nahari na huku yakanusha akhira nahari, ndio wakfuru akhirahu la'allahum yarji'una. Lengo lao Allah anasema, na wao wenyewe kusudia kwamba Allah ndio kueleza, na wao kusudia kwa kufanya vile, la'allahum, huenda wale Waislamu, yarji'una, huenda na wao wakarejea kwetu, kwa sababu walikuwa huko wengi walikuwa huko wamesilimu, Muhammad kawaleta huku, sasa wakarudi kwenye dini zao. Walikuwa Yahudi, ataenda kwenye Yahudi, alikuwa Mkristo, ataenda kwenye Ukristo wake, na alikuwa na dini nyingine, atarudi kwenye dini yao. Uislamu utauacha, ndio mtegi wao, la'allahum yarji'una. Labda wanafiki wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanafiki wanaweza wakawapata, lakini Waislamu wenye imani wapate, masahaba sawa Mtume wapate. Alikuwa mnafiki ndio, lakini alikuwa sahaba alikamilika wapate. Zama hizi tabu wapata tu zama hizi Waislamu wao waslimu hata 1000 alafu watoke wote, watatoka peke yao, labda mpate mjinga kama ilivyozungumzwa kwenye sherehe, labda alikuwa mjinga, Uislamu wake hautaki, ndio atampata, lakini mtu na Uislamu wake ampate. Kwa hivyo alikuwa jioni utoki na yeye asema na nakuja huko. Kwa hiyo hiyo ndio hali.
Ai sherehe la'allahum yashukuna,
Hiyo la'allahum yarjiuna,
maana la'allahum yashukuna, huenda na wao wakatia shaka fi dinihim, wakatia shaka katika dini yao,
fayarjiuna anhu, wakarejea wakuepukana na dini yao, wakaepukana na dini yao, wakarejea kuepukana nayo,
wakasema na sisi tunaiacha Uislamu.
Allah anasema hili ndio lengo lao, lakini hivyo si rahisi kuwapata Uislamu,
Wapate Uislamu waliokamilika wapate.
Aya teremka na wao walikuwa wanaambizana sema, wala tu'minu, jamani, msije mkamwamini illa isipokuwa liman, kwa yule ambaye tabia dinakum, liman tabia dinakum, isipokuwa anaifuata dini yenu tu ndio utamtangazia wewe. Kuna mpango huu mchana watu wanasilimu, jioni Muislamu sio mwambie. Sasa msiamini hao, na mipango yao wanaendeleza njama zao ile ili wafanikiwe, wanatoa malengo kwamba tuje kufanikiwa katika mafanikio yetu sisi ni haya, wala tu'minu, wala msimwamini illa isipokuwa liman tabia dinakum, isipokuwa yule anayefuata dini yenu. Labda alikuwa Yahudi ndio mwambie, na waofu kwamba atakuwa na nini na wao, labda alikuwa Mnasara ndio mwambie, sababu Mnasara kuficha siri, sababu nataka tuwaharibu Uislamu. Hiyo ndio mipango yao, na mpaka leo Mayahudi wanapanga njama kwa Waislamu, wanasema Waislamu siwaamini, lakini tunasikia ulimwenguni Waislamu wanajua mule mule. Na wao Mayahudi wengine wanapenyeza kwa Waislamu, watu wanapanga wengine wapendi, wanasema kumbe naona Allah anadhihirisha mpaka leo wanaambizana hivyo, jamani, tufanye tunafanya hivi, lakini Waislamu msijagundua, msiamini Waislamu, msije mkaambia habari zenu, msiamini hawa. Kwa hivyo wala tu'minu illa liman tabia dinakum, tafsiri Yesu kwa yule atakayefuata dini yenu. Tuje shehe, tuangalie shehe. Anasema hadha, haya maneno haya min tatimati, ni katika ukamilifu, min tatimati ni katika ukamilifu kalami Yahudi. Haya ni katika ukamilifu wa maneno ya Yahudi, maneno yamekamilika katika ukamilifu wao ndio wanakamilisha. Hakahu Allah, Mwenyezi Mungu ameyasimulia anhum, kwa wao. Wal maana, maana yake la tusaddiqu, msimsadikishe yote, msije mkamwamini mkamsadikisha mkaleta imani mkaleta tasdiki. Wala tudhihiru, wala msidhihirishe sirrakum, wala msije mkadhihirisha siri yenu, msije mkadhihirisha. Watatmainu, mkaja mkajituliza, mkajituliza nini, mkajisahau, li ahadin, kwa yoyote, mkaona hapo pana utulivu, mkaona bora tujitulize, utulivu kwa yoyote yule, mkasahau kujituliza ni kutoa ile habari, mkawa mkataka kuamini hiyo kwa yoyote, msifanye hivyo, ila isipokuwa idha kana ala dinikum, isipokuwa yule atakayekuwa juu ya nini, juu ya dini yenu. Kul Muhammad, mwambie innal huda, kwanza mwambie hakika uongofu. Kul, mwambie innal huda, kwanza mwambie innal huda, hakika uongofu, hudallahi, ni uongofu wa Allah basi. Uongofu ni uongofu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Haya maneno yameingia kati, Mwenyezi Mungu aleta baada ya kuwa imezungumzwa jumla ya kuambizana wale misimamo yao, baadaye baada ya sentensi nyingine kul inna huda huda Allah inaitwa jumla i'tiradhia. Hii ilikuja hapa inna huda huda Allah inaitwa jumla tu i'tiradhia, ni jumla iliyoingia kati tu, maneno ambayo yameingia kati, lakini baadaye inaendelea habari zinaendelea, jumla inaitwa jumla tu i'tiradhia kuleta maneno mengine. Waarabu walikuwa wanatumia, hata kwenye kuzungumza lugha yao Waarabu wanatumia inaitwa jumla tu i'tiradhia kwenye somo la balagha, somo la lugha. Wenyewe Waarabu wana kaida, anaweza kuzungumza vipi, hali yako, salama tu, vipi, mnaendeleaje? Baadaye akaambia afaka Allah. Alafu yule akaona kama kati ya dua akakuombea au kati ya chochote, na kwa sio katika mazungumzo yenu hapo anaingiza kidogo, alafu baadaye stori zinaendelea. Wenyewe Waarabu wana kila lugha na utamaduni wao, wao na wenyewe nazungumza, baadaye anza maneno kama kuombea dua, Allah jumla tu i'tiradhia tuache mambo ya kilugha. Na hapa tunaambizana kwa sababu wanakujua kwenye Qur'ani pia simu ile Mwenyezi Mungu anaeleza jambo, baadaye anaingiza maneno kati. Hii kul, mwambie huu na huu kwa tumetoka kwamba msimwamini illa liman tabia dinakum, alafu ya kul inna huda hudallahi, napata faida jina tu Itiradhia zina faida zake, kama kukutoa sasa ikakuonyesha kwamba jamani, kwanza mjue inna alhuda huda Allah, hakika uongofu ni uongofu wa Allah. Basi atuje katika sherehe ay kul lahum Muhammad, waambie ya Muhammad, waambie Muhammad, alhuda uongofu na mwongozo, laisa biaidikum, au katika mikono yenu, wa innama alhuda, hakika uongofu huda Allah, uongofu Mwenyezi Mungu, mwongozo wake. Hakuna mwongozo mwingine isipokuwa mwongozo wa Allah. Yahdi, Allah anamuongoza man yashau, Allah anamuongoza na kumuongoa amtakaye, ila imani, kwenye imani, wa yuthabbitu, na anamthibitisha alaihi, juu ya imani, kama hada almu'minina, kama Allah alivyoongoza waumini, alivyoongoza. Waljumlatu al-i'tiradiyatu, na jumla hii ni i'tiradhia, kama tulivyoeleza na yakaeleza hivyo kwamba ni jumla i'tiradhia, ni jumla ambayo iliyoingia kati tu, imeingia jumla katikati ya maneno ikaingia. Thumma dhakara taala, kisha Allah akataja baada dhalika, baada hilo, baada dhalika al-i'tiradhi, baada hiyo uingiaji kati ya maneno ambayo yameingizwa kati, inna huda huda Allahi, baada ya jumla, baada hiyo i'tiradhi, Allah akataja baqiyata kalami Yahudi, akataja ule mabaki ya maneno ya Mayahudi, maneno yao bado hayajamalizika,
Wanaendelea maneno yao, mikakati yao, wala tu'minu illa liman tabi'a, wanaendelea. Faqala, Allah akasema, an yuta ahadun, vile vile kwamba msimwamini isipokuwa anayefuata dini yenu, na vile vile msimwamini yoyote, msimwamini yoyote, anasema isipokuwa an yuta, msimwamini yote, an yuta, kwa sababu tunachelea, kuna maneno yameondoshwa, msimwamini yote isipokuwa anayefuata dini yenu.
Kwa nini? Kwa sababu tunachelea
Kwenye bracket, tunachelea nini? Tunachelea nini? An yuta, kwamba kuja kupewa ahadun, yoyote yule akaja akapewa mithla ma utitu,
ndio tunachochelea sisi, kuja kupewa yoyote mfano mlichokuwa nyinyi, ndio tunachochelea sisi, sije katuuzia kitu hicho.
Akaja akapewa yoyote mfano wa kile mlichokuwa nyinyi. Maji mmepewa kitabu Taurati, mmepewa Injili, kama si Taurati mmepewa Injili. Kwa hivyo Taurati Mayahudi wao. Kwa hivyo asija akatuuza mwingine akasema na mimi nimepewa kitabu. Sasa tuwe katika upingaji wa kupinga chochote, sisi tusiamini kitabu chochote, kwa sababu ukimwamini huyo itakuwa hakina maana ya kitabu chetu sisi. Si msimamo wetu ni kuamini kitabu chetu tu, Qur'an hatutaki. Kwa hivyo na hilo tunasema hilo, msimfuate isipokuwa mtu ambaye katika dini yenu tu. Mkisikia katika Yahudi anasema yeye mtume, ndio mtamwamini. Umefahamu lengo lao? Kwa nini tunachelea ayuta? Kuchelea unakuona wetu bracket hapo maneno hayo. Tunachelea nini? Ayuta, kuja kupewa. Tutakuwa sisi tutakuwa nyuso zetu tutaweka nyuso zetu, dini yetu itaanguka Kiyahudi, pakaja akapewa ahadun yoyote.
Na wewe hicho anachochelea yeye kisha kuwa sio Muhammad kapewa kitabu tena na inachelea nini?
Labda nataka Muhammad isije juu ile dini kwamba ife labda. Ndio akasema kuja kupewa ahadun yoyote, akaja akapewa mithla, akapewa mfano
ma utitu, ile ambacho mmepewa nyinyi.
Asije akapewa. Au yuhajukum, au vile vile tunapinga sisi, wala msimwamini yoyote, kwa sababu hata kija mkamwamini mfano Muhammad, mkasema tunamwamini lakini hatumfuati, lakini tumemwamini, na hilo sio kumwamini mtume. Msee kasema ya kumwamini yoyote.
Labda naweza kwenda kusema tumwamini Muhammad, lakini tunafuata Uyahudi wetu. Muhammad kweli mtume, na hilo tusije tukafanya mchezo huu wanaambizana, msije mkamwamini yoyote. Kwa nini?
Au yuhajukum, hawa watakuja kuleteni hoja kwenu. Au yuhajukum, hawa Waislamu nyinyi mkija mkasema muamini, wataleta hoja inda rabbikum,
wataleta hoja mbele ya Mola wenu azza wa jalla. Na huyu anajua kwa siku ya hesabu, wanasema wanaona wanajua wale ni kuipinga, wanajua, wanasema watakuleta hoja hawa mbele ya Mola wenu.
Nafikiri imefahamika. Au yuhajukum, au watakuleteni hoja
Inda rabbikum, mkija kuamini hawa kama hamwafati Muhammad, mkimwamini tu na Qur'an utaiamini, utasema Qur'an naiamini na Muhammad namwamini, lakini mimi kusilimu tu na kufuata Uislamu, basi hilo pia watakuja kuleta hoja kwenu siku ya Kiyama. Hiyo inda rabbikum, ndio siku ya Kiyama hiyo, inda rabbikum, kwa Mola wenu tena hoja itakuwa ni hoja kwa Mola wenu, Mola Allah kakuulizeni nyinyi Qur'ani mmeamini, mbona mjaifuata? Lakini mkisema sisi hatujaamini, sasa tulikuwa tunasema kitabu chetu bwana pia ndio wanasalimika kusema hivyo. Sisi kwa kitabu hatujaamini, sasa tena kitabu chetu ndio wanasalimika kule kusema tumeamini, lakini kwa tupati hilo wanaogopa hilo tu, ndio wanasema au yuhajukum inda rabbikum, au watakuja kuleta hoja mbele ya Mola wenu. Shehe ay yaqulu al-yahudu, Mayahudi wanasema ba'dhum li ba'dhi, lakini maneno haya wanaambizana wenyewe wenyewe kwa wenyewe wanaambizana, la tusaddiqu, hapana kusadikisha chochote, illa isipokuwa liman tabi'a dinakum, isipokuwa yule ambaye anayefuata dini yenu. Wandhuru, kwa hivyo tazameni, fi man iddaa, yule anayedai nubuwa, mwangalieni yule anayedai utume. Fa in kana, ikiwa muttabia lidinikum, akiwa anafuata dini yenu, fasaddiquhu. Maneno ya wazi ndio kusema hivyo. Anayefuata, anayesema yeye utume, anadai utume, alafu anafuata Uyahudi, muamini. Anayesema utume alafu si Yahudi, hamna kumwamini. Sasa utume gani na hatua nani? Maana akiwa Yahudi ndio amini, yani utume anakuwa nani? Hawatoi wao. Sasa tena nasema lazima akiwa Yahudi ndio mtaamini. Vichekesho hivyo. Kwa hiyo wanasema fasaddiquhu, mtamwamini, wa illa, kama si hivyo atakuwa sio Myahudi, tukadhibuhu. Sherehe hiyo lakini kwa wazi kwa lugha nyepesi, huyo mtamkadhibisha. Ndio wanakusudia Muhammad wampinge, na wanampinga sababu yeye si Myahudi, Mwarabu. Wala tukiru, wala msithibitishe chochote, msikiri mkathibitisha kwamba Uislamu ni haki, hapana kuthibitisha. Wala ta'tarifu, wala msikiri, wala tukiru, msithibitishe, wala ta'tarifu, wala msikiri. Na vitu tofauti, aqarra yukiru kuthibitisha, na i'tarafa ya'tarifu. Kwa hivyo wala tukiru, msithibitishe, wala ta'tarifu, wala msitambue, li ahadi, msimtambue yoyote, binubuwati, hapana kumtambua yoyote kwa utume, illa idha kana ala dinikum. Ndio alikusudia hivyo kusudia maneno yako yako hivyo, isipokuwa yule anayefuata dini yenu. Yote ni sherehe, tunasherehesha ile aya tu, isipokuwa anayefuata dini yenu, mwenendo wenu, khashyata, kwa kuchelea, ayuta ahadu, kuja kupewa yote, mithla, mfano, ma utitu, mlichopewa nyinyi, ndio tena mwingine ajitokeze kama mlichopewa nyinyi. Hii ni hasada, asiteuze mwingine yote, akasema naye mtume kapewa kitabu, ishie kule kule Uyahudi tu, hakuna mtu mwingine kupewa kitabu. Walazimisha Mwenyezi Mungu analazimisha asilete kitabu wala sipe mwingine. Sasa kumwingilia Allah, hamna kumpa mwingine isipokuwa Yahudi tu. Hii si utovu wa adabu hii. Mwenyezi Mungu kamwingilie. Kwa hiyo kwamba siku yoyote tunahofia hilo kuja kumpa mwingine kama mlichukua nyie. Wa khashyat, na pia tunachelea ayuhajukum, watakuja kuleta hoja bihi, kwa hilo, inda rabbikum, kwa Mola wenu. Fa idha akrartum, mtakapokiri, binubuwati Muhammadi, utume wa Muhammad, mkikiri mkasema Muhammad mtume, walam tadkhulu fi dinihi, alafu hamkuingia katika dini yake, takunu lahu hujjatu, itakuja kuwa ni hoja alaikum, juu yenu, yauma alqiyama. Nifahamu itakuja kuwa hoja siku ya Kiyama. Ikani hoja haipo. Ikiwa mkikimbia hoja zipo, yani siku ya Kiyama hawatoki hawa. Lakini sasa wanakimbia wanasema bora tupinge kabisa, itakuja kuwa hoja tusimwamini hata kidogo. Tusiamini utume wa Muhammad, tusimwamini. Ukiamini alafu unabakia ni Yahudi, siku ya Kiyama Mungu utamjibu. Akikusomesha Mungu siku ya Kiyama, wewe Yahudi ulikuwa unampinga Muhammad na huku mbona kumwamini? Anasema rahisi kuingizwa motoni, lakini wewe Yahudi wewe, na kwani hujaamini Muhammad? Mimi sijamtambua, ati ndio hingi motoni.
Ndio nani wengine kumsudia hivyo kweli yanaelekea kwamba ndio hapo, kwa sababu hiyo utaondoka utasalimika. Bora usimwamini Sasa Muhammad, ndio utakuwa angalau Allah atakwambia basi ndio kuja muamini wewe, basi kusamehe. Ndio kwa nini? Kwa sababu nilikuwa nashaka naye, labda kama itakuwa ni dalili ambayo utakuwa kupinya mpinyo, mimi nilikuwa nashaka naye ya Rabbi, lakini ningemwamini.
Nilikuwa shaka naye.
Kumbe nashaka naye, lakini sasa hivi namjua mtume ataingia peponi. Itakuwa hivyo. Unajidanganya, hiyo ndio nina kujidanganya Mayahudi. Kwa hivyo hiyo ndio hali. Kwa hivyo Sheikh nafikiri imetosha, ndio ilikuwa inafahamisha ile aya, lakini ina umuhimu kuja kwa mafumbo kwa mkato mkato. Ndio ile au yuhajukum, wataleta watakuleteni hoja siku ya Kiyama. Waislamu wataleta hoja sababu wanasema Mayahudi wamemwamini Muhammad, lakini hawakutaka kusilimu. Ya Rabbi, hawa hapa. Sababu Waislamu watasema siku ya Kiyama, ya Rabbi, hawa mtume wamemwamini, lakini hajataka kumwamini, lakini hajataka kusilimu kufuata. Labda Waislamu ndio watachongea. Mwenyezi Mungu atakuwa yeye kuhukumu, labda Mwenyezi Mungu atakuwa hukumu mpaka wachongewe kweli, mpaka ndio waje kuchongewa. Kwamba Waislamu waje kusema watoe hoja, ndio Allah ajue kwamba kumbe nyinyi mko hivi, maana Allah kani hajui kuhukumu, yeye Mwenyezi Mungu hajui kuhukumu mpaka kwamba Waislamu waseme siku ya Kiyama. Jambo liko wazi, Muhammad hujamfuata mpaka Waislamu ndio waseme, ndio utakuwa wewe utaingia kwenye ubaya wa kusema Waislamu iko hajasema Allah pengine akalijui hilo, itakuwa wako salama, kwa sababu Waislamu hawajachongea. Mwenyezi Mungu anajua kila kitu, Mwenyezi Mungu atahukumu. Kwa hivyo nafikiri itakuwa imefahamika. Tukirejea mara pili utaona hii tuko katika sherehe, tutarejea tena salama. Usije ukamwamini alafu hujaslimu, usije ukafanya hilo. Hii ni njia ya nafyu nubuwa, ya kukanusha utume tu. Walikuwa wanataka kuonyesha watu wao wasimfuate Muhammad, wakanusha ule utume wake basi. Wanajua Mayahudi yote hizi ni adhabu za kama kuja kuadhibiwa, lakini wanatoa wao wanazoona hivyo. Yote ni kwamba nafyu nubuwa, lengo lao ni ukanushaji wa utume ar rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kutoka bwana mtume kwa bwana mtume sallallahu alaihi wasallam wanakanusha utume. Kul Muhammad, sema wao vitimbi waliofanya kukanusha utume wa Muhammad, wana itikadi na wanakanusha kwamba si mtume, wanampinga. Lakini waambie innal fadla, hakika fadila biyadillahi, katika milki ya Mwenyezi Mungu. Biyadi si mkono, kwa Allah anasema milki yake, sema mkono, kwa sababu Mwenyezi Mungu hana mkono. Wanachuoni wametufundisha hivyo, wanachuoni jamhuri ya wanachuoni, kundi la wanachuoni walio wengi wamesema biyadi, unaitafsiri maana biyadillahi, katika rehema za Mwenyezi Mungu au katika milki ya Mwenyezi Mungu. Hata Ibn Abbas anatafsiri hivyo, sio kwamba lugha ya Kiarabu ya mafumbo hiyo, sio kwamba biyadi sehemu tunaposema mkono ndio Allah anataka kumpa mkono. Ndio maana kuna watu wanamjalia Mwenyezi Mungu mwili. Wanachuoni wamepinga, wanachuoni walio wengi kwenye tauhid wanasema Mwenyezi Mungu hana mwili. Wapo watu wanampa mwili Mungu, labda ana mwili. Mwenyezi Mungu ana sehemu. Mwenyezi Mungu hana mwili, hana sehemu. Mwenyezi Mungu maujudun bila makani wala zamani. Mwenyezi Mungu yupo, hana sehemu, hana wakati. Wakati unatuhusu sisi kusema leo, kesho. Mungu hana kesho, hana leo. Yaani Mwenyezi Mungu yeye hapitikiwi na leo na kesho, yeye hasiriki na leo na kesho. Simefahamu lugha ya hukumu. Mwenyezi Mungu hasiriwi leo na kesho, yeye hana leo na kesho. Kabla hajaumba leo na kesho, Allah mwenyewe yupo. Kabla Mungu hajaumba chochote yupo. Vitu vyote vimeumbwa, ulimwengu uliumbwa. Kwa hiyo hiyo ni tauhidi kidogo tunadokeza watu na waamsha kwenye tauhidi. Vitu vyote Allah kaviumba. Kabla ya kuumba yuko wapi? Kabla ya kuumba vitu vyote mbingu na arshi, yeye yuko wapi? Allah yuko wapi? Sayyidina Ali anatujibia, Sayyidina Ali bin Abi Talib anasema Mwenyezi Mungu yupo kabla alipokuwa hajaumba chochote. Na Ali kasema na Sayyidina Ali, Mwenyezi Mungu yupo pale alipokuwa yupo kabla hajaumba chochote. Na ndio pia utapata upatafute wapi? Unapata unapajua wewe wapi tena? Mwenyezi Mungu yupo kabla hapo alipokuwa yupo kabla hajaumba chochote, ndio hapo yupo. Mbingu zimeumbwa juzi hizi watu. Wewe unampeleka mbinguni, mbingu omba juzi ati ndio anapokaa kule. Tuache tauhidi hiyo, lakini nadokeza tu kwamba watu tauhidi pia wasome, ndio kusomesha somo hiyo.
Kuna kitabu tunakununua cha tauhidi kizuri, nauza 2000 tu, lakini utasoma utaishiba tauhidi. Ndio wanachuoni waliopita, wanachuoni wakubwa hiyo. Tuendelee. Mwenyezi Mungu usimtie mkono wala usimpe mwili. Kwa hivyo hii ndio hali. Kul, waambie, innal fadla, hakika fadhila za Mwenyezi Mungu, biyadillahi, fadhila ziko katika umiliki ya Mwenyezi Mungu. Tumetafsiri hivyo biyadillahi, katika miliki ya Allah, katika uwezo wa Allah mwenyewe. Allah amemiliki, lakini katumia neno hili tupate kufahamu, tumna lugha nyingine ya kuweza kumfahamu yeye. Na sasa lugha yetu ndio hii ya Kiarabu, Kiswahili ndio hiyo, lazima tumie neno biyadi ndio tupate kufahamu, lakini Mungu hana mkono, laisa kamithlihi, kwa sababu Mwenyezi Mungu hana mwili. Kwa hiyo biyadillah, katika miliki ya Mwenyezi Mungu, yutihi, Allah anampa fadhila hizo man yasha, ile utume Allah anampa fadhila amtakaye. Ai shekhe, kul lahum, waambie Muhammad, Muhammad, waambie Muhammad, waambie amra nubuwati, amru nubuwati, kwamba jambo la utume laisa ilaikum, nyinyi Mayahudi, jambo la utume ni watu wa kitabu haliko kwenu nyinyi, wa innama, hakika kwamba huwa biyadillahi, utume uko katika milki ya Mwenyezi Mungu, wal fadli, na fadhila zake, wal khairi, na khairi kulli, zote biyadillahi, ziko katika milki ya Mwenyezi Mungu, yutihi man yasha, Allah anampa mtakaye. Wallahu wasi'un alim, Mwenyezi Mungu ni mwenye wasa, Allah mwenye wasa, mambo yake Allah na wasa, alafu alim, Allah ni mjuzi. Ai kathirul atai, yani mwingi wa kutoa Allah, wa wasi'ul in'ami, mwenye wasaa wa kuneemesha. Ya'lamu, Allah anajua, man huwa ahlun lahu, yule ambaye mustahiki wa utume Allah anamjua. Ahlu yani mustahiki, yule ambaye kastahiki utume Allah anamjua kwamba huyu ndio mustahiki. Nyama Yahudi nasema msimwamini mpaka mtume awe Yahudi, utume mnatoa nyewe. Ndio nilisema mwanzo, kama mtume anatoa wao, Allah mwenyewe anajua mustahiki nani, ndio akasema biyadi wa anna alfadla, fadla utume, kumpa fadhila ya utume Allah anampa mtakaye, sio nyinyi Mayahudi mseme alikuwa Yahudi ndio mtamwamini. Yakhtasu, Allah anamhusisha, birahmatihi, humhusisha kwa rehema zake, man yasha, yule ambaye amtakaye Allah ndo anamhusisha. Ay yakhtasu, Allah anamhusisha ndio anamchagua. Unaweza kusema yakhtasu kumhusisha ndio Allah anamchagua, anamchagua anamhusisha binubuwa, utume, manshaa, yule amtakaye. Wallahu, Mwenyezi Mungu dhul fadli alazim, Allah ni mwenye fadhila alazim kubwa, Allah ni mwenye fadhila kubwa. Ay fadluhu wasi'u, Allah fadhila zake ni kubwa zenye wasaa, adhimu Allah, alafu adhimu tukufu zenye wasaa, alafu adhimu kubwa, la yuhaddu, hazina mpaka, wala yumnau, wala fadhila zake hazizuiliwi au hazizuiliki, wala yumnau. Nafikiri mwisho haya tunarejea sasa hivi kavukavu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ahla alkitabi, enyi watu wa kitabu, lima talbisuna alhaqa, kwa nini mnachanganya haki pamoja bilbatili, pamoja na batili, wataktumuna alhaqa, na mnaficha haki, wa antum ta'lamuna, na hali mnajua. Waqala taifatun, likasema kundi. Allah anatoa njama zao hizo, kuna njama wanafanya vile, likasema kundi. Kundi hilo la nani? Min ahli alkitabi, katika watu wa kitabu. Limesemaje? Aminu, linaambia wafuasi wao, slimuni, yani muamini kwamba ni Waislamu na nyinyi aminini, lakini mtaamini wakati gani? Mtaamini vipi? Billadhi, amini kile ambacho unzila, kilichoteremshwa, ala alladhina amanu, kilichoteremshwa juu ya wale walio amini, kwa maana ndio kwa Waislamu wao. Kwa ufupi na Muhammad tushamwamini, mkusudia hivyo, lakini umetaja Qur'an, anasema unajua mtu wa kwanza kuamini Qur'an yao, ukishaamini Qur'an ndio ushamwamini Muhammad. Kwa hivyo kwa maana ya kusudia waaminini kile kilichoteremshwa, kwa maana sio Qur'an tumekusudia na Muhammad hamtamwamini tena kabisa. Kwa hivyo aminini kile ambacho kimeteremshwa, ala alladhina amanu, juu ya waamini. Kwa hivyo aminini wajha nahari, aminini pale mwanzo wa mchana, mwanzo wa mchana mtaamini.
Kama saa 4 asubuhi, saa 5 mnasilimu. Wakfuru, alafu mtakanusha, mtasema hatutaki tena, basi basi basi, Uislamu basi. Mtakanusha wakati gani? Akhirahu, mwisho wake, mwisho wake ni mwisho wa mchana. Mtakanusha, mtasema basi sinatoka sha basi basi, tushaona basi basi. Nyamdinda shughulika imekuwaje? Uislamu taingia mtababaika, imekuwaje? Mchana mkasilimu, ile jioni labda hajapenda, labda akagundua, ana kilichogundua ni triki tu hizi. Uislamu huu ni dosari, ndani Uislamu huu ni dosari. Yule padri mmoja analia kwenye ile nini, kuna clip moja imerushwa, kuna padri mmoja akasilimu, alikuwa mkubwa kwenye kanisa gani, na watu wake wakasilimu, wafuasi wake, akaenda Maka akapiga picha kwenye jabali pale, Mtume alipiga vita analia, asema hiyo Muhammad alipotetea dini, naona kaingia, lakini Uislamu mwingia mbio mbio. Yule padri zipo nini zake zimerushwa, si mtu wapi, si nchi gani, lakini kalia wakishasilimu na kanisa lake lote limesilimu. Huyo padri kwenye clip imeonyeshwa, anasema Kiingereza, si nchi gani hizi, katika hizi nchi za nini. Kwa hivyo yeyote unaona wao wanataka kutumia hili kwamba Waislamu labda wapate kuwaharibu, wapate kuwafuata. Wasema aminini wajha nahari wakfuru akhirahu, alafu mtakufuru kufuru nini mwisho wake, la'allahum yarjiuna, huenda na wao Waislamu wakarejea, yani kurejea wenyewe wakatoka na wao wakakufuateni. Kama njiwa wanaenda kurushia hapo, wanafuata mbio, wanafuga njiwa, wanajua wanatuma njiwa wako wanamrusha pale, alafu ile njiwa akitoka anachukua na kundi, anasema kishapotea siku njiwa wako. Kwa hivyo wanasema na Uislamu utapata hivyo. Wala tu'minu, wala msimwamini, mipango mnapanga ila lakini msije mkamwamini yoyote mkaja mkatoa siri yetu. Tushe tafsiri huko, illa isipokuwa liman, kwa yule ambaye tabia dinakum. Tushe tafsiri, isipokuwa yule anayefuata dini yenu tu ndio mtakaye mwamini. Lakini Allah mbele kabla hajaendelea akasema, kul, waambie Muhammad, inna huda innal huda huda Allah. Lakini ana faida jumla tu itiradhia, lakini zina faida za kuchangamsha bwana. Anasema hakika uongofu ni uongofu wa Allah tu, hapo hivyo wanapopanga yote hatufanikiwa. Uongofu ni uongofu wa Allah tu. Tuendelee. Sasa naendelea na story yetu. Hii imeingia kati inna huda innal huda huda Allah, shai tafsiri. Kwa hivyo Allah anasema, akaendelea kusema ayuta, kwamba hawa ile kusema wamsifatu kwa dini yenu, atakuwa dini yenu, kwamba wanacho nini wao, ayuta kuja kupewa. Sasa ile kuhofia mwenyewe ndio unaweka mwenyewe, tunaweka mwanzo kuhofia kuja kupewa, lakini hata kama hujaika ile kuhofia inakubali tafsiri yake kwamba msimfuate isipokuwa anafuata dini yenu. Kwa nini? Ayuta ikaja tena akaja akapewa ahadi yoyote, kwa maana hii ni hasada, akaja akapewa yoyote mithla ma utitum, hicho hataki kitokezee, kila mfano kile mlichopewa nyewe, kwa maana hataki mwingine aje kuwa kama mfano wa Nabii Isa wa Nabii Musa, iishie pale pale ndogo, hamna mtume mwingine. Ala, mnalazimisha hamna mtu mwingine kama mtume mnaleta nyie. Watakumzia Muhammad, asimtume Muhammad, kani utume mnampa nyie huyu. Ndio anasema ayuta kuja kupewa ay ahad, kuja kupewa yoyote, akaja akapewa mithla mfano ma utitum, kile ambacho mmepewa. Kwa maana wao kwa kitabu, akaja mwingine akaja kwa kitabu, sasa mnaanguka. Hilo moja. Au utakuwa hivi, msimwamini yote kwa habari zetu tu mnaeleza, au mkaja mkafanya kwa kinyume, au yuhajukum, au watakuja kuleta hoja hawa Waislamu, watakuletea hoja nyinyi. Yuhajukum, wataleta hoja kwenu, inda rabbikum, bila Mola wenu, mtasema muamini. Ndio maana ile nafaka zile wala tu'minu, kwa sababu mkiamini wataleta hoja hawa kwenu, inda rabbikum, kwa Mola wenu, watasema Rabbi, hawa wamemwamini Qur'ani na mtume hawa, lakini walikuwa hawataki tujeuri hawa, tutatoka siri na hapo sishangamia siri, lakini tuende na msimamo siku ya kiyama, hata kama tutasimamishwa tuseme Muhammad hatukumtambua. Ndio wasema tutasema siku ya kiyama, useme mimi sijamtambua. Allah akamzungumzia al-ghayb siku ya kiyama, mimi sijamtambua, ndio utasema huyo. Si wazimu Yesu akakusemeza siku ya kiyama, akamwambia mimi sijamjua Muhammad. Hiyo mipango unapanga, kishajua mipango unaipanga yote anaijua, utaona mdanganya nini? Kwa hivyo yuhajukum, au watakuleta hoja, watakuleteni Hoja kwenu hawa inda rabbikum, kwa Mola wenu, watakuzamisheni au mtafeli, baadaye mtaulizwa maswali hamna la kujibu. Kwa hiyo msimamo ndio ile, wala tu'minu, ndio msimamo wao.
Kul Muhammad, waambie kwamba jambo la utume, ukisema wao wanapinga Muhammad asiyo mtume, ndio anasema kwa sababu anasema asifuate isipokuwa liman tabia dinakum. Kama Muhammad ashapinga wasimfuate isipokuwa liman tabia dinakum. Kwa hivyo Allah anaambia kul, waambie innal fadla, hakika fadhila
Hii ya utume, kumpa utume mja wake, biyadillahi, hii habari ya fadhila ya utume hii katika biyadillahi,
katika miliki ya Mwenyezi Mungu.
Aja tafsiri mkono biyadillahi, kwenye miliki ya Mwenyezi Mungu. Kwa sababu nyingine Allah anasema yadullahi, yadullahi maghlula. Mayahudi anasema yadullahi maghlula. Mayahudi anasema kuna Mwenyezi Mungu mkono wake umefungwa, yadullahi maghlula.
Basi kuna nyingine
bali yadahu mabsutatani, bali mikono yake Allah miwili imekunjuka. Sasa Allah ana mikono mingapi?
Aya nyingine ya hii
biyadillah moja, na kule yadullahi kuonyesha kwamba mmoja. Utafsiri mkono tu, kwenye mkono tu unasema hutaki kuichambua, wewe umeshika mkono tu.
Alafu nyingine bali yadahu, bali mikono yake miwili. Kwa maana huko Allah anataja bali yadahu, anasema hao kwamba Mwenyezi Mungu bali yadahu, Mwenyezi Mungu akajibu kwamba Mwenyezi Mungu mikono yake haijafungwa, bali yadahu, mikono yake Allah mabsutatani, ai bali yadahu mabsutatani.
Kwa hivyo na kuna nyingine pia aidi moja kwa jamaa. Kwa hivyo sahihi unamtakasa Allah, Mungu yote inakusudiwa nguvu na mikono, milki yote, kama Ibn Abbas alipita hii mayadi, tafsiri kama mikono tu, hii lugha imekuja yadi, lakini tunaigeuza kusema milki ya Allah uweza, sababu mkono ndio umiliki. Kwa sisi binadamu na tupande fikra sababu moja tu tunafahamu, kwa sababu mikono tunaitumia sisi. Serikali na mkono mrefu tunatumia tawi ya tunatumia kama hiyo tunatumia, au mkono kwa kuona mkono wake si maneno tu, serikali na mkono mrefu. Tuendelee, tutaelimishana kidogo kidogo, mtu atafahamu baadaye, tutafahamu.
Qul inna al-fadla biyadillahi, hakika fadhila katika mikono ya Mwenyezi Mungu, katika milki ya Allah, biyadillahi, katika uwezo wa Allah.
Watu kusema lugha nzuri, milki yote fadhila za kwa mtume iko katika milki ya Allah.
Kusema mkono wake, katika mkono wake fadhila, kwa mkono wa Allah, mkono kwa wapi? Na kusema laisa kamithlihi.
Aya nyingine anasema laisa kamithlihi, huku kajishabisha, ujue kwamba pale tena wewe utambue kwamba sio mkono huu mkono. Ndio maana Mayahudi wakamuuliza Muhammad, Mungu wako wa dhahabu wa fedha. Muhammad, tuambie Mungu wako wa dhahabu wa fedha au yuko vipi Mungu wako?
Allah akateremsha kul Allahu, ile sura kul Allah ikateremka, sababu kuteremka ndio hiyo.
Kwa hiyo qul bi fadlillahi yutihi, Allah anampa man yasha, hiyo fadhila ya Mwenyezi Mungu kumpa atakaye, yani utume, Allah utume anampa
atakaye. Wallahu, Mwenyezi Mungu wasi'un, Mwenyezi Mungu mwenye wasaa tena alim, Allah ni mwenye kujua kila kitu. Yahtasu, Mwenyezi Mungu anamhusisha birahmatihi, kwa rehema yake, man yashau, Allah humhusisha rehema zake man yashau, yule ambaye amtakaye. Wallahu, Mwenyezi Mungu dhul fadli, Allah ni mwenye ihsani.
Ni tafsiri al-fadl,
dhul fadli, Allah ni mwenye fadhila. Pia nakubali
Kiswahili changu tu,
wallahu dhul fadli, Mwenyezi Mungu ni mwenye fadhila, mwenye ihsani al-azim. Allah ana fadhila kubwa kwa waja wake. Wallahu a'lam. Inshallah tufikie hapo. Rabbana zidna ilma warzuqna fahma.